Crazy Rocket now available on PMBet.
Watu mnatumia nguvu kuwekeza nguvu sehemu ambayo nyinyi wenyewe mnakuwaga hamuikubaliki, lakini kama naona sasa hivi wote mmehamia sehemu moja.
Tumehamia sehemu gani?
Wewe unaishabikia Barcelona?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ray anashabikia Barcelona?
Sijai kuwa shabiki wa Barcelona.
Aya, sawa. Tuishie hapo. Jana Hamisa Mobetto yeye alikuwa ni upande wa Real Madrid ambapo na yeye ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanaendelea kuota ndoto ambayo ni ngumu kuwezekana, na kama ingewezekana
Mechi ilikuwa kubwa mpaka Hamisa kapoteza muda wake.
na kulia alilia.
Kutizama.
Nimeona video Azizi ameweka Insta story yake amemweka, anasema Madrid itaniulia mke wangu jamani. Nilicheka nikasema yani hata mimi yani ndo ningekuwa ndo yani kwanza ningekuwa hata mimi ndo Madrid ndio sawa. Yani ndo mimi. Hapana, siwezi ningeendelea kuota ile ndoto. Yani ni ngumu sana. Kivyovyote vile ulikuwa unaona ni ngumu sana jana Madrid kumtoa Arsenal. Lakini yeye baada ya kupoteza mchezo akaenda moja kwa moja kwenye page ya Madrid na kutoa comment yake ya kwamba kwa kocha Carlo Ancelotti kwamba sasa hivi ndio muda sahihi wa Madrid kutoa jicho lake kwa upande wa Stephane Aziz Ki. Yaani Madrid safari hii ndio kipindi ambacho inabidi ije katika huku kwetu huku. Pengine hata iangalie vizuri Young Africa, umwangalie Stephane Aziz Ki ama kivyovyote. Yeye ndo wazo lake alienda kulitoa. Sijui pengine aliona viungo wa pale hawafai, na kati kila siku ndo mnaowaimba, alafu leo mnakuja kuona Aziz Ki ni bora kuliko wale ambao walikuwepo pale. Ray, kwako pengine ndo ungekuwa kocha Caro, wewe ungemchukua Stephane Aziz Ki pengine, au kwa jicho lako la tatu ungesema hata aje hapa pengine ana kitu ataongeza kwa mujibu wa Hamisa Mobetto.
Wanasema kila mtu ana yani kuna kauli nitaka nianze nayo ile, nashukuru Mwenyezi Mungu akanizuia.
Umesikia kwanza comment? Huyu Azizi ambaye amekuwa gumzo hapa ni mchezaji bora, kiungo bora zaidi, MVP wa ligi yetu, mfungaji bora wa msimu ulioisha.
Ndio.
Sawa. Uoni mchango wake wote pengine hata turudie mechi na Arsenal tena?
Unajua Stephane Aziz Ki makozi yake ya soka pia kapitia Spain.
Yeah.
Kwenye klabu ambayo sio level ya Madrid kabisa, lakini akashindwa kuwa dominant player huko alikotoka, na akaja huku Afrika, kaja Tanzania ndo kawa dominant player. Kila mtu ana haki ya kuzungumza na kila mtu ana haki ya kuonyesha perception yake, lakini tuwe tunaishi kwenye reality sasa. Yani Stephane Aziz Ki Real Madrid it's a big ask. Yani hata yeye mwenyewe nafikiri wakati anaiona ile comment babe, kweli?
Kweli nini?
Ni kweli kweli mimi niende Madrid. Yani kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe una question, lakini inawezekana pia mimi nikaliona kwa jicho jingine kwamba Real Madrid walihitaji namba 10 ambaye ni very good kwenye creation of chances. Yani inawezekana amelitaja tu jina Aziz Ki, lakini mimi kichwani kwangu nawaza kwamba Real Madrid wanahitaji mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi, kwa sababu they are too predictable. Yani unapocheza na Madrid unajua kabisa mimi nikakabe kwenye mapana ya uwanja, sababu Mbappe atataka, yani pamoja na kwamba atacheza central striker, ni mtu ambaye atapenda kukimbia pembeni. Vini atapenda kukimbia pembeni, Rodrigo atapenda kukimbia pembeni. Ukiweza kuzuia njia za pembeni kama ambavyo jana Arsenal walikuwa wanazuia, walikuwa wanaweka watu watatu pembeni, kiungo mmoja, winga mmoja na fullback mmoja, kuhakikisha hawa watu hawapiti. The same applies kwenye upande wa kulia na kushoto. Ukishawazuia hivyo Madrid, ina maana umeshaweza. Lakini sasa wangekuwa na mtu tena katikati ambaye ni good kwenye kutengeneza nafasi, ina maana kama umezuia njia za pembeni, wanakufungua kwa njia za katikati. Kwa hiyo ina maana wanahitaji namba 10. Na yeye amemwona Aziz Ki kama namba 10. Lakini sio kwamba eti Stephane Aziz Ki yeye ndo aende Madrid. Jamani. Ya, yani
Wanasema pia lazima uwe na ndoto ambayo inayokutisha.
Haya bwana. Kama jana Madrid walivyokuwa na ndoto.
Lakini ni ngumu, unajua kwa sababu gani? Yaani ni ngumu sana mchezaji kutoka Tanzania direct ukaenda kwenye ligi kama hizo. Umeona Samatta alivyozunguka?
Ndio itaanzia kwake pengine, huwezi jua.
No, umeona Samatta alivyozunguka mpaka kuja Uingereza.
lakini Samatta ni Mtanzania.
Yes, Azizi
Yani
Lakini Aziz sio Mtanzania.
Burkina Faso.
Aziz, yani
Lakini
yeye amecheza tu ligi ya Tanzania.
Aziz uraia wake haumbani. Aziz utaifa wake haumbani.
tunatizama na kwenye ligi pia.
Kwa sababu wakina,
Yaani anasema kwamba mchezaji kutoka ligi ya Tanzania moja kwa moja ukaenda ligi kubwa ile namba 1 duniani, eh?
it's not about ligi. Yani unajua kwenye kuingia ligi kuu, kwenye hizi ligi za Ulaya, it's not about wewe umetoka kucheza ligi. Yani it's not about ligi gani, ni ile taifa lako lina point gani.
Yani ule utaifa, na ndio maana unaweza kaona Samatta yani grafu yake alikuwa anazunguka kwanza kutengeneza CV kuhakikisha anaenda Aston Villa. Lakini pia deal la Samatta na Aston Villa unakumbuka walisaini mkataba, lakini kutangazwa na Samatta kwanza kucheza ilichukua muda kidogo, kwa sababu kuna a lot of regulations zilikuwa zinapitiwa kuhakikisha kwamba kweli ana hadhi ya kucheza ligi kuu ya Uingereza.
Ligi.
Yani sio kwamba ukiwa tu mchezaji mzuri unaweza kucheza Uingereza ukatoka Tanzania ukacheza Uingereza.
No.
No, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvipitie.
Hata Ngasa inaweza akawa anamlaumu bure.
Yani inatakiwa uwe very very exceptional. Yani mpaka yani labda uwe Messi.
Yaani una vitu vya ziada yani.
Yani unaweza ukatoka Tanzania hapo ukaenda ligi kuu ya Uingereza direct ama Real Madrid direct, kwa sababu mataifa yetu bado hayana nguvu ya ushawishi kisoka, lakini pia hata kwenye zile numbers ambazo inabidi taifa kama taifa likusanye ili kuhakikisha unacheza ligi hiyo bado alipo. Kwa nafikiri bado kuna long way to go, lakini kwa sasa hivi tunavyoenda tunaweza tukacheza ligi mbalimbali ambazo tunajaribu kuendelea kukusanya points, lakini kwa Madrid it's a big ask.
Sawa. Okay, si tunafikia tamati mpaka hapa tuseme kwamba tunashukuru sana kwa kwamba ulikuwa.